Mimi niko kwenye ziara ya kutatua migogoro ya ardhi. Maeneo haya yalikuwa mengi, tumeanzia huko Kinondoni, Wazo, tumemaliza mgogoro wa ardhi wa watu zaidi ya 3,000. Tumeenda Mabwepande zaidi ya watu 5,000 tumemaliza mgogoro. Tumeenda kwa Somji Mbweni huko tumemaliza mgogoro. Tumeenda Mbweni Mpiji tumemaliza mgogoro. Nimekwenda Chanika watu 270 tumemaliza mgogoro. Na sasa niko kwenye mgogoro wa NSSF katika wilaya ya Temeke. Maeneo yako mengi. Hapa tulipo kuna Mtoni, sijui kuna wapi, maeneo ya NSSF. Nyie wananchi, nilikutana kwenye mikutano tofauti tofauti. Wapo niliokutana nao Mbagala, wapo niliokutana nao Kigamboni. Lakini sikuishia hapo. Nilitaka nijiridhishe ili nikija nisimuonee mtu. Eneo linasemekana ni la mtu fulani, litathibitishwa kwa hati. Kwa sasa hivi mwenye hati ni NSSF. Na serikali haiwezi ikaachia watu wakasema tu kwamba tunao uwezo wa kuvamia tukakaa. Lazima waambiwe ukweli kwamba nani mwenye eneo, na baada ya hapo ndio tutoe maamuzi ambayo yatakuwa sasa ya busara ambayo anaitaka mbunge wenu. Kwa hiyo hapa mlipo, la kwanza tujue eneo ni la NSSF, na tukishatambua hilo, kinachofuata ni uamuzi sasa wa mkuu wa mkoa, ambaye mimi ndio kiongozi wa serikali katika mkoa huu, ambaye ndio napima maslahi mapana ya serikali na wananchi wake. Lakini wote lazima tukubali kutii sheria zinasemaje. Ni NSSF wenyewe waje wakae na wananchi, mjue mipaka yote. Tunajenga kwa mpango, hatuwezi kujenga holela. Huyu kajenga kajikatia, mwingine ataweka atajikatia. Lazima eneo lipimwe viwanja au linavyotakiwa kuendelezwa, lakini ndio tunapokuja kuingia na wananchi ambao orodha yao wapo, tuwaone nao wapimiwe viwanja, walipie. Na wao NSSF tutawashawishi kwamba ile mipango yenu ya kujenga maapartment, majengo makubwa makubwa, mahitaji ya ardhi kwa wananchi yako makubwa, lazima na wenyewe tuwafikirie. Kwa hiyo nitakapoondoka hapa, wakija NSSF, sitaki harakati zozote, lakini mkae na viongozi wa hapa, mwenyekiti wa mtaa, na sio kwamba nimeruhusu sasa mtoke huko hata ambao mkwepo kwamba tunaenda kugaiwa eneo la NSSF. Tunajua nani walioko hapa. Uvamizi ni kesi ya jinai kama kesi zingine za jinai. Hapo ndio busara ya serikali na mbunge wenu. Piga makofi kwa mbunge. Msirudie tena. Mnanisikia? Msirudie tena kuvamia maeneo. Mwenyekiti wa mtaa yuko wapi hapa? Umenisikia mwenyekiti? Wewe na watu wako muwe watulivu na mtoe ushirikiano kwa NSSF. Umenisikia? Nimetangaza eneo ni la nani?
NSSF.
Na sisi wote ni wasikilizaji na kutoa ushirikiano. Kwa hiyo nikiondoka hapa sitarajii kusikia kuna mtu anaendeleza harakati za historia. Hamna historia hapa. Historia ni hati. Sawa eh? Hayo mengine tutakaa baada ya maeneo haya yote kurudi NSSF na kuyawekea mpango ni hoja. Unajua mambo ya shule, maeneo ya kuzikana lazima yawepo katika mpango. Lazima yawepo katika mpango. Na nyie NSSF, baada ya mimi kumaliza mgogoro hii, sitaki mnipe mgogoro mwingine. Muyashike maeneo yenu, mmewatamanisha mno wananchi. Muyalinde maeneo. Kwa hiyo kila mgogoro tunaomaliza, mulishike eneo lenu, anzeni kuchora, kamishna atatoa hati, watu wauziwe viwanja, asiyetaka kununua bado kuna maeneo huko Kisarawe, muende huko.